Hivyo ndio ilivyokuwa mume wangu. Naomba nisamehe niweze kwenda kumzika mama. Nakuomba mume wangu.
Seme samani, unanichanganya mimi mzuka unanichanganya mimi nishakuwa na mzuka. Hebu acha kunichanganya bwana. Ah, we vipi? Kishalobalo kishaingia kitoto cheupe hiki kabisa hiki. Na kitambo na usuda. Wewe. Kazi anayo leo. We tulia cheupe. Kaka, kama nilivyokuambia, abandoki mtu, atoki mtu, ngadu kwa ngadu. You know? Sikia shemu. Sawa, maneno uliongea sisi tumewasikia, mimi na blaza zangu. Ila hatuwezi tu kufanya kitu from nowhere wakati vitu bado havijaeleweka. Sijui unaelewa? Kwanza tuone hiyo miji hela imekuja kama blaza zangu alivyosema, milioni 20, milioni 20% ndio hapa mnaondoka. Hakuna kwenda kuzika wala hakuna kwenda kuzikiwa. You know? Kazi mnayo. Blaza, kisumbua niite. Unanikosha wewe. Nianze kabisa kupaka. Ah.
Karibu ndugu yangu.
Habari zenu?
Safi, karibu.
Safi za saizi.
Asante. Vipi habari zenu wazima?
Wazima, karibu shoga yangu. Hapo wewe kwenye nanili hapo. Maana sote tumekaa hapo. Karibu hapo kwenye tofali zile pale shoga yangu.
Nashukuru.
Tuongee vizuri. Karibu kae.
Haya ndugu zangu, nimekuja. Kulikoni, mbona kimya? Sipati majibu yoyote.
Mwenzangu, afadhali ulivyofika. Maana kila nikifika hapa kwa huyu Emily naomba tuende tupeleke mrejesho kwa Aisha, lakini Emily mbishi hatari. Yaani sio hata kunigeuka mimi hata sielewi.
Shoga hiyo. Mpunguza tu tutie mchele, usitake kugombanisha na shoga yangu. Mambo tu yanaingiliana. Miaka hata sio kwamba sitaki kuja kwako ndugu yangu. Mambo tu mengine hapa na pale. Hivi hapa ndo tutaka kuja. Ndo bahati nzuri unatokea. Wewe naye?
Haya, vipi lakini ile ishi niliyoagiza imefanikiwa au vipi?
Shoga yangu, ile kazi ulionituma mimi nimefikisha kama kawaida taarifa za msiba. Sijui unaelewa vizuri. Ila nikitaka kuja Emily mimi ananizuia nisije. Emily bado yupo kwenye oga. Huyu hapa hata simfichi, namwambia ukweli. Bado yupo kwenye nidhamu ya uoga. Hasa maisha hadi lini?
Aka shoga yangu, sitaki kumgombanisha kama nilivyoongea hapo awali ndugu yangu. Mambo tu yaliingiliana. Mimi hata siko hivyo. Mimi ndugu yangu siko hata hivyo. Mimi na nyinyi wote tu moja, nyinyi wote ndugu zangu. Ai na uache na kunisagia kama hivyo mwenzio utakungombanisha.
Hai, niache hiyo vipi?
Ai.
Basi sawa, isiwe shida. Mimi nimekuja tu kuwaambia mzigo wenu 50,000 yenu iliyobaki nitawamalizia.
Aya ndugu yangu, asante.
Haya, asanteni, mimi naondoka.
Ah, karibu shoga yangu.
Haya.
Karibu mwenzio, na hamu ya wageni hatari. Ah, karibu ndugu yangu.
Shoga yangu na mimi hapata sukari.
Wewe tena kunigombanisha na majirani, nisinywe maji hata kwa majirani zangu. Sio vizuri hivyo.
Sio vizuri.
Tumeongea tu huko, tumeongea huko, tumeamaliza kabisa. Wao kunisemeza kwa Aisha, unataka tusalimiane. Mbaya we dada wewe.
Mbaya lakini hela nzuri. Kwenye kutembea hutaki ila kwenye hela bibi ushindwe.
Basi shoga yangu, basi shoga yangu, mimi na wewe ndugu, shoga yangu, karibu. Haya, hata sikutoi mwaya. Haya, karibuni jamani.
Sasa baby, kwa nini umejihusisha na hili tukio letu?
Mega, kwani nimefanya makosa kuingilia hii kesi?
Unafanya makosa kwa sababu ili jambo wewe alikuhusu.
Sawa, halinihusu. Lakini kumbuka mimi ni shemeji yangu, ulitaka nimwache tu angamie?
Baby, hebu naomba unisikilize mimi kwanza, kwa sababu yule mtu ambaye alimfumania kaka yetu anaonekana ni mtu ambaye ni mafia na roho mbaya. Sasa na nyie mkiwa mnajipitisha mnaenda, inakuwa sio tabia nzuri. Hebu nisikilize mimi, sisi ili jambo nyumbani tunaliweza. Sijui unanielewa?
Sasa ulitakaje?
Mimi ninachohitaji baby, inabidi ukae mbali na hii kesi.
Kae mbali?
Jomba. Shikamoo. Mjomba.
Ah, si mjomba, nyie endeleeni tu, mimi nipo zangu kwenye mitikasi yangu tu mwenyewe tu.
Hamna mjomba, mimi huyu nilikuwa namuelekeza.
Mimi sija kuuliza hapa kama ulikuwa unafanyaje au kufanya. Maanake sasa wewe kichwa hichi kigumu, kichwa hichi cha nguruwe, kichwa hichi.
Mjomba.
Mimi naongea we kusema kwamba jamani, mimi watoto hawa na walindeni hivi hivi na hivi, kumbe nyinyi mko upenuni huku mnaendelea kutongozana.
Hapana.
Hapana kitu gani? Maana yake sasa wewe ndio una haya na mtoto mdogo huku unafanya naye nini?
Hapana mjomba, tunabadilishana mawazo tu hapa.
Mawazo gani mnachokubadilishana hapa? Nyinyi mmekuwa wifi au mmekuwa nani senda mnafanya kubadilishana mawazo? Wewe mimi si kila siku naongea jamani, angalieni wanawake mnaowachukua hawa. Maana yake sasa wewe tunakuwa kule nyumbani kitu kimoja, kumbe ukitoka upenuni huku na mambo yako na mashangazi.
Mjomba, hebu nisikilize kwanza.
Usiniambie kitu kama hicho wewe. Unaniambia hadi nikusikilize kizembe wewe? Angalie sura ilivyokupalama, mdada mzima una kazi kukaa huku nyuma na watoto wadogo, maanake wewe wajomba uwaoni watu wazima wenzako kwa miaka 50, 52 mpaka uje kumfuata mtoto wa mimi huyu sasa hivi. Unampa nini sasa? Ah, tilisi kidogo basi ungekuwa hata na nyashi. Nyashi una. Unakaa na mtoto wangu huku maanake utakumbemenda. Haya, tawanyika hapa nikisema kutawanyika maana.
Eh?
Kwenda kwetu kwetu miguu.
Mjomba bwana. Mjomba.
Nimesema tawanyika na wewe huku. Nenda huko na. Na wewe si na wewe hata mkandani.
Mjomba ni naongea naye jambo muhimu yule.
Twende bana mjomba, kitu gani? Umepata kidem kidem cha uswahilini, kujifanya fundi mwanangu umeingia chumvini, ile misambasoti mijudo mpaka uvunguni, kuamka asubuhi midonda imejaa mwilini. Ay, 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 ay. Umeitwa ukweni ili wako kujue, vurugu vagalati hujajiandaa wewe umeenda.
Mama na kaka Mega,
Ndio.
Ndio.
nimewaita hapa, kuna swala nataka niwaambie
Swala gani hilo tena dada?
kuhusiana na hilo swala la kaka Abi.
Sawa.
Mama, kuna rafiki yangu anaitwa Kido. Yule ni rafiki yangu. Na pia yule ni mdogo wake na huyo alomteka kaka yetu. Kwa hiyo mimi nimejaribu kuongea naye. Kwa hiyo yule kaniahidi atanisaidia mama.
Huyo mtu wewe unamwamini mwanangu?
Mama namwamini.
Sawa. Kwa kaka kwa unasemaje?
Mimi mwenyewe sina tatizo. Nidhali kwamba umesema kwamba kuna mtu unajuana naye. Na ili swala tulikuwa tushaliongea. Ila tunamfikishia hapa mama au umemfikishia hapa mama nikiwa na mimi ili naye mama ajue. Maana mama kulipa milioni 20 tunaipatia wapi? Kwa kuipatia hatuna. Kwa hiyo kama huyo mtu kwamba ushaongea naye tayari, basi hilo swala lifanyike chapu, mradi kaka yetu Abi atoke.
Kwa kweli umesema mtu atusaidie, na sisi tunakusikiliza wewe, tunasubiria mtu atusaidie kama mlivyosema, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuelewi na hatujui milioni 20 tutaitolea wapi.
Kwa sababu kwa sasa hivi mjomba mwenyewe ukimwangalia haeleweki. Sasa tukisema tukae tu, hiyo hela yote tutatoa wapi?
Kwa sasa hatuwezi kumtegemea mtu, inabidi tupambane sisi.
Basi sawa mama, maana kaka Mega nilimuelezea siku zile tukakaa tukaongea, ndio maana nimeona nije nikwambie.
Sawa. Ombe Mungu tusaidie.
Basi sawa. Kaka Mega, kuna lingine?
Basi sawa. Hilo limeisha hilo dada.
Haya. Haina shida. Kido, mambo?
Fresh mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
I'm good. Vipi?
Ah, bwana mguuni, nilikuwa nakutafuta wewe hivyo.
Nakufuata mimi tena?
Bwana, samahani, nilikuwa na maongezi na wewe kidogo.
Maongezi unanitisha ujue na vikao kaa bungeni. Ehe, niambie.
Ah, wewe naye tena.
Lazima nitishe. Ehe, niambie.
Bwana Kido, unakumbuka siku zetu tulivyosimama pale?
Pale nilipokuta njiani? Ya, nakumbuka.
Ah, bwana mwenzio ulivyoniambia si habari za fumanizi huko.
Aya we, nimemkuta na kitoto cheupe, unaambiwa nitakumfanya kitendo kibaya kama sio serikali hii. Si nilikwambia mwenyewe?
Bwana huyu aliofumaniwa ni kakaangu mimi.
Kakaako?
Ndio maana nimekutafuta hivyo tuongee.
Kakako kivipi sasa? Mbona sasa kunitisha? Kakako kivipi?
Ni kakaangu kabisa yule.
Kwa hiyo sasa ulikuwa unataka usemeje sasa?
Bwana, hapa nilikuwa nataka unisaidie kitu kimoja tu.
Nikusaidie? Lazima kwanza uniweke katika attention vizuri, maana yake bado sijakuelewa nikusaidie kivipi, kwa sababu bro ujue ndo kishamuona, bro ndo mtu wa mwisho ujue. Kapiga kifilimbi cha mwisho ndo tayari pi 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 pila umeisha. Kombe la nani la fulani umeisha.
Unajua siku ile kakaako kuna picha kapiga kwenye ile simu yake. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka nipate ile simu ya kakaako.
Upate simu ya bro? Kupata simu ya bro sio kama kipengele au sio kama sio kipengele. Hapana. Mimi nao uwezo wa kukusaidia sawa. Nitakusaidia vizuri sana kuipata simu yake bro. Ila mimi mwenyewe niko na jambo langu hili.
Jambo gani tena hilo?
Moja hilo. I like it. Nafurahi sana kuniuliza hivyo na nilikuwa natarajia sana uniulize hivyo.
Tena wewe Kido, jambo gani tena?
Kweli utakubali? Sorry, kweli.
Haya, niambie nakusikiliza.
Kweli? Ila sasa nikunong'oneze, njoo sasa watu wasisikie, njoo. Sharti langu mimi nataka uje nyumbani ukae siku 3.
Umepata kidem kidem cha uswahilini, kujifanya fundi mwanangu umeingia chumvini,